To my channel. And also press this bell icon.
Mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, tuna timu bora kushindana wakati wowote na muda wowote.
Unazungumziaje kiwango cha Ateba leo katika mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani?
Blaza, sio Ateba tu, maneno yanatengenezwa mtaani ya kutaka kuizofisha Simba. Hakuna mchezaji ambaye hayuko vizuri katika Simba. Ateba ni bonge la striker na wote waliosajiliwa. Timu umeona imeimarika, tumecheza kwa kiwango kizuri, hakuna mahala popote ambapo tumekosea kwa siku ya leo. Nimshukuru mwalimu Fadlu David kwa kufanya sabu ya kitaalamu kipindi cha pili. Hiyo ndio imekwenda kutupa ushindi.
Wanasema asiyefaa kafaa. Edwin Balua walisema hana kiwango cha kucheza katika kikosi cha Simba, amewaweka.
Balua ni national team. Anayeweza kuzungumza vibaya Balua ni mtu asiyejua mpira. Hiyo ni national team, panga pangua. National team utasemaje ana kiwango kizuri? Balua ni mchezaji mzuri, wachezaji wote wa Simba wako vizuri. Angalia namba 6 original Tanzania, Yusuf Kagoma. Hakuna namba 6 Tanzania mzao kama Yusuf Kagoma. Hayupo.
Kwa nini
Hakuna namba 6.
kila nyakati Debora Fernandez alikuwa akishika mpira majukwaa yanatapika?
Kila timu inakuwa na nyota, kila timu inakuwa na nyota wake. Duniani ndio mfumo ulivyo. Ile ndio injini ya Simba Sports Club. Sisi tuko nyuma yake, acheze mpira, sisi kazi yetu kushangilia.
Joshua Budo Mutale kila saa inampalia.
Ni winga Nestali, katengeneza goli la pili kama sikosei. Katengeneza goli la pili, kasababisha goli lingine limekataliwa. Almost wachezaji wa Simba wote wameperform vizuri bila shida aina yoyote.
Wale waliokuwa wanasema kikosi cha Simba kinahitaji kisubiriwe kikliki, kuna muda wa kusubiri mpaka sasa Masatu.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela ni maneno ya barabarani, ubaya maneno ya barabarani na mitaani. Lakini football kila mtu kaiona.
Safari moja inaanzisha nyingine, mnaiona nusu fainali.
Sio nusu finali. Simba anakwenda kucheza finali.
Cheza mpira ambao wanalunyasi tunautaka. Unanielewa? So naamini kabisa kila mtu ameona na Afrika imeona na watu wamejua kwa nini Simba ni kubwa, na ukubwa wetu tumeonyesha. Tumetanguliwa kufungwa goli lakini hatukutoka mchezoni. Unanielewa? Tumeonyesha uwezo wetu. Vijana wamecheza mpira, tumepata goli, tumerudisha 1-1, tumeongeza kamba ya pili, tukaenda time, wamerudi tumeweka kamba, lakini hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu tunawaachia wenye mpira wao. Kiukweli mimi ile sio offside, ila ni clear kabisa goli, kwa sababu mtu aliyotoka na mpira, tumetoka na mpira katikati shehe. Unanielewa? Mwamba kapindua mtu, kamwekea mwenzake, Ateba katoka kabisa nyuma. Anamaliza, mwamuzi anasema offside. Sema sisi tukasema haina shida. Hao wako nyumbani. Hii ni Benjamin Mkapa. Hili ni tanuri la moto. Hakuna mwingine alobadilisha hilo jina. Bali ni Simba. Naiona mbali sana. Hii mpaka fainali. Labda kwa figisu zingine. Labda kwa figisu zingine. Kwanza tuna wachezaji vijana wana uwezo, wana energy kubwa ya kupambana hata dakika 120 au 140, wakipenda hata weke dakika 200. Unanielewa? Mwangalie bwana mdogo Debora Fernandes Mavambo. Mashindano kwa mara ya kwanza anacheza mashindano ya kafu, lakini ameonyesha uwezo mkubwa. Angalia Yusuf Kagoma, japo aliumia lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Mgeni rasmi na tumemheshimisha na wametuheshimisha kweli wana Simba. Wametuheshimisha kweli. Tunawadharau sana wachezaji wetu wa nyumbani. Tunawadharau sana wachezaji wetu wa nyumbani. Unanielewa? Inabidi pafike mahala tuanze kuwaheshimu. Hakuna namba 6 kama bwana mdogo yule Yusuf Kagoma, hakuna. Yaani ile typical kabisa namba 6 hakuna. Ile ndo namba 6 asilia kabisa. Na kawaonyesha watu, wamewajibu kule kwao Tripoli na wamewajibu hapa Benjamin Mkapa. So sisi shehe tuna timu, hatuna timu ya bahati bahati. Simba nikwambie tu, katika historia ya Simba miaka yote toka imeanzishwa haijawahi kuwa na makipa wabovu. Haijawahi kuwa na makipa wabovu. Na hilo tunalidhihirisha. Hilo tunalidhihirisha. Simba haijawahi kuwa na makipa wabovu. Hilo tunalidhihirisha. Tumemleta Ayubu Lakred, watu wameona. Ayubu kaumia, tunamleta bwana Musa Kamara, Pim Pim Kamara. Angalia ile save aloifanya. Ile ndio imeturudisha mchezoni na ile ndio imetupeleka hatua makundi shehe. Kwa sababu wale jamaa wangetufunga ina maana kuwa amaliza mchezo. Lakini shehe, hapa siwezi kupumzika hata uniambie niongee mpaka asubuhi.
Kapumzike.
Maneno ya nishi, Simba inanipa raha mimi. Simba inanipa raha. Simba inanipa raha.
Hii ndio Simba tulikuwa tunaijua sisi.
Haimwachagi mtu. Tunajua ndugu zetu walimulika hii mechi, waliwasaidia lakini wameshindwa.
Al Ahli Tripoli wameonekana kama leo kuwa chini. Mwalimu Fadlu amewini sehemu gani leo?
Mwalimu wetu sisi nimekwambia ana CV ya makocha wote barani Afrika. Yeye ana CV ya mtu mmoja. Amefanya shughuli yake na leo imeonekana. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitafuta muda mrefu. Inacheza kwa nidhamu, inamaliza shughuli mapema. Wale walikuwa na wasupport sasa wakasupport mbele ya safari. Hii Simba ishamaliza shughuli yake.
Leonel Ateba umemuona Mnandi?
Nilikwambia mapema yule ana thamani ya bilioni 50, lakini kaja kucheza Simba kwa bilioni 1 tu. Yule mchezaji hatari sana. Refa kakataa goli lake lile, goli safi kabisa lile. Hamna offside pale.
Saidi bana yule Mnandi.
Hakuna offside. Kibu Denis kazaliwa upya. Kibu Denis kazaliwa upya. Kahusika kwenye magoli yote. Huyo ndo Kibu Denga amewakanda hapo.
Ah, Mnandi bana.
Kibu si umemuona anapiga dalizi kwenye boksi. Huyo ndo Kibu na hii ndo Simba. Niwaambie sasa wale Bwaga Bwaga FC wamemaliza kidimbwi chao, washaingia makundi. Tukutane kwa wanaume huko.
Ile acrobatic umeiona Kibu Dennis Mnandi?
Bwana, nimeiona yule mtu leo ana zawadi yake kutoka kwa mashabiki. Baada ya gemu anachukua hapa kama milioni 10 hapa anachukua.
Performance ya Camara umeiona?
Bwana yule Spider, yani Mpenja hajabahatisha kumpa Spider, anajua. Yaani yule mtu anajua kwa sababu sasa hizi walikuwa na score wanakamilisha scoreboard. Lakini mwamba kaenda akapangusa kuonesha kwamba mimi ni goalkeeper, sijakosea kule Libya nilichokifanya hapa nakuja kuendeleza. Simba siku zote naambiwa Lupaso hatoki mtu. Tuliwaambia mje na mabodyguard, mje na nini, lakini hapa hamutoki.
Simba hii unaiona wapi?
Simba hii naiona inaenda finali na inachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Ya, ubingwa wa shirikisho watupe mapema kwa sababu ushabandikwa logo kabisa. Upo. Kwa hiyo watupe ubingwa wetu, sisi tukaenjoy mapema.
Mbona mapema sana ubingwa wa shirikisho?
Tayari hawa ndio watu wagumu kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa na hadhi ya fainali, haikuwa na hadhi ya kucheza hatua ya mchujo, ilikuwa na hadhi ya fainali. Lakini umeona wamekuja hapa kama sio wale au hawa Tripoli wa kule ndo hawa. Hawa si wauza mboga hawa. Leo si wameonekana kama wauza mboga hapa Magomeni. Hawa ni wauza mboga. Walikuwa wanajidanganya kwamba sisi ni bora. Hamna ubora mbele ya Simba. Ameshindwa National, wewe nani?
Kwa hiyo tafsiri mchezo kwao utunzwa.
Ndio inavyokuwa. Na sisi mcheza kwao utunzwa. Sio ukikaa vibaya hata kwako tunakula nyoya. Yaani haina cha mcheza kwao utunza. Ukikaa vibaya kwako sisi tunakula nyoya. Simba yetu sisi sio Simba ya janja janja. Hii ya mipango na pira umeliona. Sio pira lao pira magimbi. Hili ndio pira babu. Umeliona?
Nani tuambie kidogo kuhusiana na mgeni rasmi Yusuf Ali Kagoma ali siku ya leo, wewe binafsi umemwonaje?
Simba hajawahi kubahatisha kwenye majambo yao. Mgeni rasmi alikuja na suti ya milioni 10 ilikaa kwenye benchi pale. Na amefanya kazi yake, unaona anatoka dakika za jioni, lakini kafanya kazi kubwa sana kakichafua. Hakuna mabululu wala mabodenga. Goli alopata lile kama tu mistake tu, kunguru kumnyia binadamu lile.
Kuna namna kama alikuwa amechoka hivi mgeni rasmi
Nani? Mgeni rasmi hawezi kuchoka. Hii ni kazi ya wanaume na wanafanya wanaume. Inafika mapindi na wenzake waje wamsaidie. Hawezi kufanya kazi peke yake. Hii ndio professional. Simba Sports Club naiona mbali sana. Mataji yetu TFF watupe kabisa.
eh?
Mataji yetu ya ndani watukabidhi.
Bana mataji yenu hawakabidhi. Mtani jana umeuona moto wake
Watukabidhi mapema bwana, ule moto wamecheza kidimbwi kule. Ule mpira babu, Simba ile kama ungewapa wale watoto saizi unahesabu kuna goli 40 hapo. Goli 40.
40 40.
Yaani wale tukicheza nao sisi goli 40. Ndio maana wanapewa vibonde wenzao. Sasa watoto kama watupe sisi, chekechea watupe sisi. Tuna thamani kubwa barani Afrika blaza.
Ila leo umechukua milioni 10, milioni 15.
Ya, na tuliona hii kwamba tutaichukua kwa sababu walikuja kwa nidhamu. Ila wangekuja kama Oloya, goli 7 zingewahusu. Lakini wamekuja kwa nidhamu, umeona muda mwingi wanakaa nyuma. Wametupa shida sana kuwafungua. Lakini Simba kaamua kukusachi, utatoa utoi, wametoa leo.
Mnandi shirikisho kuna RS Berkane, kuna Zamalek, na unasema shirikisho imeshaekwa nembo ya Simba, huogopi?
Berkane walikuja hapa, nakumbuka walirusha ngumi hapa. Wewe ulikuwa shahidi, walirusha ngumi, apigwa chuma moja tu hapa. Walirusha ngumi. Simba yetu si aje kumwacha Mwarabu hapa salama. Alokuja hapa katoka, ni Raja Casablanca ndo kaja hapa katoka. Lakini National hapa alishakaa sana hapa. Msimu ndo akatubahatisha uloisha kutupiga ile home and away, lakini anakaaga sana hapa.
Mnandi, maneno hayo
Ya.
Okay, shukrani.
Wewe unaona kama maneno hayatupa. Mimi maneno siyatupi na namwahidi Mama Samia kutoka sasa aongeze hela, sio milioni 5 tena. Hatua inayofuata tunataka milioni 10 goli.
eh?
Milioni 10 tunahitaji hatua inayofuata.
Unawaambiaje sasa wachezaji na mashabiki kwa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo?
Mashabiki.